Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Tukio la kusikitisha limetokea leo katika mahakama katika kesi ya uhaini ya TunduLissu. Wananchi wabakishwa nje huku polisi wakijaza nafasi ndani ya mahakama. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Leo jijini Dar es Salaam, kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani TunduLissu imechukua sura nyingine ya kutisha na ya kushangaza na ya kuvuta hisia kali za wananchi ndani na nje ya ukumbi wa mahakama. Kwa mujibu wa taarifa kutoka NTV Tanzania, maafisa wa usalama waliokuwa wamevalia kiraia walikalia viti vyote vingi ndani ya mahakama ya Kisutu. Hali hii ilizua sintofahamu kwa wananchi na wafuasi wa Chadema waliofika kwa amani kuangalia mwenendo wa kesi hiyo, wakipata viti vyote vimeweza kuchukuliwa na maafisa hao. Wananchi wengi walilalamika kwamba hili lilikuwa jaribio la makusudi la kupunguza ushiriki wa umma katika kesi yenye uzito mkubwa wa kisiasa. Uwepo wenyewe wa maafisa wa siri walioketi katika maeneo ambayo kwa kawaida yanafikiwa na umma ulionekana kama ukiukaji wa moja kwa moja wa uwazi na uwazi katika mchakato wa mahakama. Wapinzani walitoa hofu haraka. Viongozi wa Chadema akiwemo John Heche walikemea vikali kile walichokieleza kuwa ni historia ya hatari kwa uhuru wa mahakama. John Heche alisema tukio hilo limekiuka kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya wananchi kushuhudia mashauri ya umma. Alikwenda mbali zaidi akisema mahakama imegeuzwa kuwa eneo la kukusanya taarifa za kijasusi badala ya mahakama pa haki. Alitoa wito kwa vyombo vya habari, mashirika ya haki za binadamu na mashirika ya kiraia kufuatilia hali hiyo kwa karibu na kuwawajibisha mamlaka kwa kile alichokitaja kuwa ni ghiliba ya mfumo wa haki. Kwa upande wao, polisi hawajatoa maelezo rasmi ya kuwepo kwa usalama au maafisa hao wakubwa wakiwa wamevalia kiraia ndani ya chumba cha mahakama. Ukimya huo umechochea uvumi tu na sintofahamu miongoni mwa mashirika ya kiraia na waangalizi wa kisiasa. Wasiwasi unaongezeka kwamba mbinu hizi zinawakilisha mkakati mpana wa kisiasa kukandamiza ushawishi wa upinzani na kuzuia kesi kuwa jukwaa la uhamasishaji. Mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali yameanza kufuatilia matukio hayo kwa karibu sana, yakisisitiza kuwa haki ya umma ya kuhudhuria na kutazama kesi mahakamani haipaswi kuzuiwa kwa kisingizio cha usalama. Kwao kesi ya TunduLissu haihusu mtu mmoja tu, bali ni kuhusu utakatifu wa taratibu na hali ya utawala wa sheria nchini Tanzania. Lakini maendeleo hayakuisha na mzozo wa viti ndani ya chumba cha mahakama. Lissu au TunduLissu mwenyewe aliibua tuhuma nzito ambazo zimezidisha hali ya sintofahamu. Akimzungumzia hakimu huyo moja kwa moja, mwenyekiti huyo wa Chadema alidai kuwa amepewa nyaraka za uongo za mahakama akiwa kizuizini kuhusiana na kesi yake ya uhaini. Madai hayo yalitolewa wakati wa kikao cha kwanza cha msingi cha kesi yake katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Katika hatua ya ujasiri, TunduLissu alichagua kujiwakilisha mwenyewe bila wakili, akisisitiza kwamba uzoefu wake wa miongo mitatu kama wakili ulimpa vifaa kamili vya kujitetea. Katika ushahidi wake, TunduLissu alieleza tofauti kubwa kati ya nyaraka alizozipata akiwa gerezani na zile zilizowasilishwa rasmi mahakamani hapo. Alieleza kuwa kurasa muhimu, hasa zile zinazohusiana na amri za mahakama, hazikuwepo katika matoleo ya awali katika milki yake. Alibainisha zaidi kuwa mfuatano na mpangilio wa kurasa haulingani, akipendekeza kwa dhati kuwa marekebisho ya kimakusudi yamefanywa. Alieleza hayo kuwa ni udaktari wa kumbukumbu rasmi za mahakama, jambo ambalo alikumbusha mahakama kuwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Athari za kauli yake zilikuwa kubwa sana, zikiwa ni kweli, uadilifu wa mchakato wa mahakama ulikuwa hatarini na haki ya kesi yake inaweza kuathiriwa bila kurekebishwa. Kutokana na uzito wa madai hayo, TunduLissu aliomba aongezewe muda wa kupitia nyaraka hizo kwa kina na kuandaa hoja zake za kisheria. Hakimu mfawidhi Dastani Nduguru alikubali ombi lake na kuahirisha kesi hiyo ili kupisha uchunguzi wa kina. Kuahirishwa huku, ingawa ni kwa utaratibu, kumeongeza matarajio ya umma, kwani kila ucheleweshaji unaonekana kuongeza umuhimu wa kisiasa wa kesi hiyo. Kwa TunduLissu na wafuasi wake, kuahirishwa kwake si kikwazo, bali ni nafasi ya kuangazia kile wanachoeleza.
Kuwa ni juhudi za kimfumo za kuzuia haki. Mwitikio mpana katika wigo wa kisiasa unaonyesha jinsi kesi hii imekuwa muhimu. Shirika ya kiraia yanahoji kwamba madai ya ukiukwaji wa taratibu katika utunzaji wa hati yanafichua udhaifu mkubwa wa kitaasisi. Wanasisitiza kwamba ikiwa mahakama haiwezi kudhamini usahihi na uhalisi wa kumbukumbu zake yenyewe, basi msingi wa uadilifu wenyewe uko hatarini. Watetezi wa haki za kibinadamu tayari wameanza kutaka mapitio huru ya taratibu za mahakama ili kuhakikisha kuwa haki ya TunduLissu ya kuhukumiwa kwa haki haiathiriwi. Hata hivyo, kwa Chadema, kesi sio tu kumtetea kiongozi wao dhidi ya tuhuma za uhaini, imekuwa ishara mapambano yao mapana dhidi ya kile wanachokiona kama ukandamizaji wa kimfumo wa upinzani wa kisiasa. Kila hatua ya kesi hiyo imefuatiliwa kwa karibu na wafuasi ambao wanaona udhabiti wa TunduLissu kama uthibitisho wa uwezo wake wa kuhimili shinikizo na utayari wake wa kuongoza harakati za kitaifa za kuleta mageuzi. Masimulizi ya hati potofu yanaingia moja kwa moja katika madai yao ya muda mrefu kwamba taasisi za serikali zinatumiwa vibaya kwa malengo ya kisiasa. Wakati huo huo, maoni ya umma yanaendelea kugawanyika. Kwa upande mmoja, wafuasi wa serikali wanasisitiza kuwa hatua za usalama ni pamoja na kuwepo kwa maafisa waliovalia kiraia ni muhimu ili kudumisha utulivu katika kesi yenye mvutano mkubwa wa kisiasa. Kwa upande mwingine, wakosoaji wanasema kuwa mbinu kama hizo huondoa uaminifu, huimarisha hofu ya udhibiti na kimabavu na kupunguza uaminifu wa mfumo mzima wa mahakama. Mvutano unaonekana na kwa kila ufunuo mpya vigingi vinakuwa juu. Kesi iliyoahirishwa inapokaribia kikao chake kijacho, uangalizi utaendelea kuwa thabiti katika mahakama ya Tanzania. Swali sio tu kwamba TunduLissu ana hatia au hana hatia ya uhaini. Swali la kina zaidi ni ikiwa mchakato wa mahakama wenyewe unaweza kuhimili shutuma za kuchezea upotoshaji wa siasa. Mwonekano unaofuata utajaribu mipaka ya uwazi, uhuru wa mahakama na uwezo wa umma kushiriki katika jaribio la umuhimu wa kitaifa. Suala la maafisa waliovalia kiraia kukalia viti vya mahakama linaweza kuonekana kuwa la kiutaratibu, lakini limekuwa kielelezo cha hali ya kisiasa zaidi. Ikiwa umma hauwezi hata kuketi na kutazama kesi, wanawezaje kuamini kuwa sauti zao zitakuwa muhimu katika chaguzi zijazo? Ikiwa hati kuu za utetezi zinaweza kuonekana kubadilishwa au kutokamilika, hiyo inasema nini kuhusu uadilifu wa mfumo kwa ujumla? Haya ni maswali yanayosikika zaidi ya Dar es Salaam, yakienea vijijini, mijini na nchini na katika nchi tofauti ambako Watanzania na watu wengine wana njaa ya uwajibikaji. Wakati mashirika ya kiraia, viongozi wa kidini na vyombo vya habari vikiendelea kufuatilia maendeleo haya, jambo moja sasa liko wazi: Tanzania imesimama kwenye njia panda. Uchaguzi utakaofanywa katika wiki zijazo hautaamua tu matokeo ya kesi ya TunduLissu, bali pia imani ya wananchi katika demokrasia yao. Macho ya kanda na kwa hakika ya jumuiya ya kimataifa wanatazama kuona ikiwa taifa litadumisha sifa yake kama kinara wa utulivu au linazidi kuingia katika hali ya kutoaminiana na mivutano ya kisiasa. Kwa sasa taifa linasubiri kesi imeahirishwa, lakini mjadala uko hai na ni mkali na wakati mwingine ni tete. Septemba tarehe 9 inapokaribia, huku kesi hiyo ikiendelea mahakamani, matarajio yataongezeka, mvutano unaweza kukua na maswali yatakuwa makali tu. Je, mahakama itainuka juu ya siasa na kudai uhuru wake? Je, serikali itahakikisha haki au tuhuma za kuingiliwa zitaweza kuongezeka? Na je, wananchi wa Tanzania wataendelea kupata imani katika mfumo ambao unajaribiwa chini ya mwanga mkali zaidi? Majibu hayatakuja haraka, hawatakuja kirahisi, lakini watakuwa na maana. Hata hivyo, kwa sababu kesi hii si ya TunduLissu pekee, si ya Chadema tu na si kesi moja tu ya mahakama, inahusu mwelekeo wa siku zijazo wa Tanzania yenyewe, ahadi ya demokrasia yake, udhabiti wa taasisi zake na uwezo wa watu wake kudai haki. Na mtazamaji, nikitamatisha video ama taarifa hizi, nibonyezee alama ya like kisha bonyeza neno subscribe, alafu baada ya kunijuza maoni yako nibonyezee kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.